Nyantori ninakuja kusimamia chama, lakini nakuja kuisimamia serikali, lakini pia nakuja kuwakilisha wananchi wa Mbezi. Nitakuwa daraja kati ya serikali na chama, lakini nitakuwa daraja kwa wananchi kuhakikisha kwamba naunganisha wananchi wangu. Ninachowaomba ni kwamba waniamini, waniazime imani kama walivyoniamini chama changu, wananchi waniazime imani, waniamini. Haya ambayo nimeahidi naenda kuyatekeleza kweli kweli. Ninahakikisha kwamba yale ambayo kimfano changamoto zilizokuwepo tunazisimamia, tunalinki wananchi na serikali, lakini vile vile tunahakikisha kwamba tunatatua zile changamoto za wananchi ambazo ndio kero za kila siku wanapokuwa wanalalamika. Tunatambua kwamba ndani ya kata yetu kuna changamoto nyingi, kuna ishu za miundombinu, kuna huduma za kijamii. Kwa hiyo wajue kwamba wamepata mtu ambaye anaenda kusimamia majibu ya yale ambayo walikuwa wanahitaji yamepatikana. Kupitia mimi ninaenda kusimama nao pamoja, kwa sababu kama ambavyo nimewaambia na nikiwa nikisema, wananchi hawa sasa wanaenda kunipa maelekezo, wanaenda kunituma, ndio wanaonituma nikawasimamie na nikawasemee pale ambapo wanahitajika kusemewa. Ninawashukuru sana hawa wananchi kwa sababu ni upendo wa pekee. Ndugu mwandishi, angalia watu walivyojaa hapa. Wameonyesha imani kubwa sana. Kwa hiyo imani hiyo ambayo umenionyesha, kiukweli nitaisimamia na mimi sitawaangusha. Nitasimama nao kwa wakati wowote. Kipindi cha mvua tutakuwa pamoja, kipindi cha jua tutakuwa pamoja, na kipindi cha masika tutakuwa pamoja, kipindi cha kilio tutakuwa pamoja. Niwaambie wananchi, mimi ni mwenzenu, nitasimama na nyie, tutahangaika wote pamoja kuhakikisha tunaleta maendeleo katika kata yetu ya Mbezi. Mpinzani wangu, salamu ambayo mimi nawatumia, mimi nawaomba tu waniunge mkono. Waniunge mkono kwa sababu wapinzani ni wenzetu, ni ndugu zetu na tunaishi nao. Mimi nachowaomba wapinzani, kipindi hiki sio cha upinzani tena, waonge, waniunge mkono tufanye kazi, kwa sababu tunaenda kusukuma gurudumu katika kata yetu ya Mbezi. Na lengo la wapinzani na Chama cha Mapinduzi, lengo kubwa ni kuleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Mbezi. Na mimi lengo hilo nimelibeba. Kwa hiyo kama nimebeba lengo la kuleta maendeleo na wapinzani wenyewe wanataka maendeleo, basi wamepata mtu sahihi ambaye watakaa naye wafanye maendeleo. Mimi nachowaomba waniunge mkono.
Sisi Mbezi kwanza nitamke hapa, makundi yalikufa baada ya kura za maoni. Uchaguzi ulikuwa ni wa haki na ulikuwa ni wa huru, na wanachama wote waliopiga kura pale waliridhika. Utaona leo hii tunaye mgombea mwenza ambaye alishika namba 2, Richard Funga, yuko wapi? Tuko naye, yuko hapa karibu, ametusindikiza. Huyu ndio alikuwa mgombea namba 2 katika kinyang'anyiro. Tuko naye toka juzi katika kuandaa hafla hii, katika kuandaa sherehe hii, sisi tunaita ni sherehe. Lakini tumeona sasa kwamba yale makundi yaliyokuwepo ndani ya chama Mbezi tumeyavunja, tuko sawa, tunakwenda kushinda kwa kishindo. Kama alivyosema diwani wangu mteule hapa ya kwamba hakuna sababu ya kuleta upinzani, tunataka maendeleo. Tuungane nao, tulete maendeleo ambayo yameshaletwa na chama, yameshaletwa na serikali, tutazidi kuyaleta zaidi. Kwa hiyo makundi hakuna. Kama namba 2 yuko hapa, alitakiwa aseme amesafiri au amelala anaumwa, lakini tunaye na amekimbia kwa mguu bila kupanda gari. Kwa ndugu mwandishi, ni watoe hofu wanaamini kwamba kuna makundi ndani ya Mbezi. Mbezi hatuna makundi, tuko wamoja, tuko salama, tunashinda kwa kishindo. CCM oye!